Anasema mtu akinunua bidhaa baadaye akajua kuwa si halali, ima ni ya wizi, yani ya dhulma, au ni haramu kuitumia ikiwa ni chakula au mavazi au mapambo, nini hukumu yake na njia gani afanye kujisafisha ili uharamu wake usijengeke milele? Jawabu: kwa mujibu wa wenye ilmu, ikiwa mtu amenunua mali ya wizi au ya kudhulumu, basi anatakiwa arudishe bidhaa hiyo kwa yule aliyemuuzia na amdai pesa zake, kwa sababu haimjuzii mtu kununua kitu ambacho kimeibiwa au kimedhulumiwa. Ikiwa huyu aliyemuuzia amekataa kukipokea wala kurudisha pesa, basi kama anamjua aliyedhulumiwa au aliyeibiwa kitu hicho, anatakiwa akirudishe kwa mwenyewe na wala asimdai pesa zake. Ikiwa hakuweza kumpata mwenyewe, hamjui wala warithi wake, basi hukumu yake kitu hicho wagawiwe maskini Waislamu, maana kitakuwa ni mali ambayo hajulikani mwenyewe, na hukumu ya mali isiyojulikana mwenyewe ni kugawiwa maskini Waislamu. Ama ikiwa kitu hicho si cha kuiba au kudhulumiwa, lakini ni haramu kukitumia, kama ni chakula, basi anatakiwa mtu vile vile akirudishe kwa aliyemuuzia na amdai pesa zake. Ikiwa aliyemuuzia hakukubali kukipokea wala kurudisha pesa, basi yeye aliyekinunua anapaswa akiangamize. Haimjuzii kumuuzia mwingine wala kumlisha mwingine, kwa sababu kitu ambacho kimeharamika haijuzu kuuzwa wala kulishwa mwingine, hata ikiwa huyo anayetaka kulishwa anakiona ni halali, kwa dalili ya ile hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya ufunguzi wa Makka, akataka kumpa zawadi ya kiriba cha ulevi, kiriba kilichojaa ulevi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hukujua kwamba Allah ameharamisha kunywa ulevi? Basi yule bwana akanong'onezwa na mtu mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, nini ulichomnong'oneza? Akasema, nimemwambia auuze ulevi ya Rasulullah. Na hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna alladhi harrama shurbaha harrama bai'aha, hakika yule ambaye ameharamisha kunywa ulevi ameharamisha pia kuuza. Kwa hiyo ikiwa chakula ni haramu, haijuzu kuuzwa wala kulishwa mwingine, hata ikiwa yeye anaona ni halali kitu hicho kuliwa. Ama ikiwa ni mavazi au mapambo, basi vile vile la kwanza ni kwamba avirudishe kwa alomuuzia, achukue pesa zake. Kama hakukubali aliyeuza, basi kama ni haramu kwa yeye lakini halali kwa mwingine. Kwa mfano, kuna baadhi ya mavazi ni haramu kwa mwanamume lakini ni halali kwa wanawake, au kinyume chake ni halali kwa wanaume lakini ni haramu kwa wanawake. Kwa hivyo ikiwa ni hivyo, avitoe vitu vile kwa wale ambao vinawahalalikia, ikiwa atawauzia au atawagawia, hapana neno katika hilo. Wallahu aalam.